Mchezo umetamatika Azam Complex, KMC 1 Simba Sports Club 1. Kama kawaida yao pila Benchikha leo limelipa.
Kwanza unaposema moja moja sio moja moja, ni mbili mbili bwana.
2-2 2-2.
Kwani wewe unapagawa kushinda mimi? Bwana, mpira una matokeo matatu, ndio tumepata draw, tunashukuru. Mpira ndio huo uliokuwa umechezwa, basi hatuna mambo mengine sana. Mpira kwa sababu sio mwanzo kuisha kwanza, sababu bado hujaisha.
Semaji la KMC limetoka kuzungumza hapa, Khalid Chukuchuku anasema alikuwa anawatamani na alikuwa anajua kwamba anawafunga, ila bahati mbaya wao wametoka sare dhidi yenu.
Alikuwa anatufunga kwa tu, yani alikuwa anajiamini vipi yani? Kama mpaka tufunge sisi.
Anasema na kikosi bora.
Kikosi bora cha kupigwa 5-5 na timu zingine, amekuja hapa, amekuja na miti yake, kaweka kwenye magoli yake, watu tukaenda tukatoa, ndio tukapata goli hizi mbili. Alikuwa anajiamini kwa sababu alikuwa anajua kuna vitu gani ambaye ameweka, ndio maana ikawa anajiamini kwamba anaweza katufunga.
Ili la kufungwa 5 KMC na Azam, kufungwa 5 na Simba, lakini Simba kufungwa 5 na Yanga, lakini Simba ameshindwa kumfunga KMC, ametoa sare. Hii inaashiria nini hapa?
Kila mtu huwa ana bahati yake. Kupigwa tano na wale sio kwamba hawajui mpira, ila tu bahati iliwaangukia upande wao. Upande watu sisi ndio maana sisi tukaja na kusare. Yani wameambulia sare kwa sababu tushawapiga tayari, tulikuwa tunaongoza. Sema tu mfumo wa wachezaji wangu ukawa hauko vizuri. Umeona eh?
Simba hii ambayo imecheza leo ndio Simba ambayo imecheza na Wydad na ambayo imecheza na Kagera pale kwa Uhuru.
Sio ya Wydad.
Tofauti.
Iko tofauti sana. Wewe umeona kuna wachezaji wengine hawapo pale. Ila sisi tunasema Simba ndio hii, lakini sio ile uliocheza na Wydad. Wydad kule tuna michezo mikubwa sana. Ile michezo tena ina hela ndefu, sio ya kwetu hapa. Hii ya kwetu sisi hatuna mpira. Japo sisi hapa tuna miti, hatuna nini?
Ila uwanja huu mwanangu umechezea sana. Uwanja huu umeharibiwa.
Hatuna mpira hapa. Ila tuna mambo yetu yale ya kuwekeza wekeza, yale ndio yapo hapa.
Goli la mwisho la Waziri Junior Shaitembo, makosa wanamlaumu Ayub Black Lady, mdaka matatizo, mdaka mishale, kama alikosea kuipanchi. Wewe kwa upande wako iko vipi?
Yule sisi tulikuwa tumemshamwekea ulinzi kwanza kwa ajili ya alompiga Wydad. Tukiachana haya hapa. Hapa ndio maana nimekwambia hivi. Hapa mimi sitaki kukubali hilo. Mimi hapa nakataa.
Unataka kukubali nini?
Hapa sisi tunachezewa. Yaani kuna mchezo upo ambao
Tunachezewa uwanja wenu.
Sasa hamna uwanja. Uwanja hamna.
uwanja una shida sana, lakini sema ni shida iko hapo jue.
Uwanja tunachezewa na watu wawili tu, Azam na Yanga basi.
Uwanja kwanza ni wa mtani, sio wa kwetu sisi. Na wenyewe nao wameomba waje wacheze huko sababu sisi tulikuwa ugenini. Unajua ukienda ugenini kupata matokeo huwa ni ngumu.
Vigumu.
Lakini ukiangalia wenzio wanaweka vitu vyao, na ndio maana tukiwa ugenini huwezi kujua mwenzio katembelea saa ngapi hapa babu.
Wameungana lao hili.
Mbona Yanga akija akicheza hapa anashinda goli 5?
Ndio maana ukaambiwa uwanja wa Yanga.
Si ndio uwanja wake?
Azam ndio uwanja wao.
Ah, si ndio wameomba pa kuchezea uwanja wao ndio huo.
Uwanja sio wa Azam. Wameomba kuchezea Yanga.
Mechi zao yani.
Na wao nao ndio maana wakaja leo kuomba. Mbona wewe unakataa? Unakataa nini?
Kwa hiyo hata Namungo mnasale pale kwa Uhuru 1-1, Namungo aliuchezea uwanja au Yanga aliuchezea ule uwanja.
Ah, ile ni kuwepo tu hali ya mchezo.
Hiyo ni hali ya mchezo tu, ambaye upepo ambaye upo umevuma. Ndio maana nakwambia hivi, kuna upepo afu kuna upepo mbaya, ndio kama hivi. Leo upepo mbaya na pale ulikuwa upepo mbaya. Siku zote sisi wote tunaangalia mechi za nje, ndio tunacheza nao sana nje, sio hapa nyumbani.
Hivi wewe uwanja ulini sisi tulishinda hapa.
Kwa hiyo mechi zote ambazo mtacheza hapa ni kufungwa sare, kwa sababu uwanja wa Taifa unafunguliwa mwezi wa 10. Uwanja wa Uhuru ndio tamko bado rasmi halijatoka utafunguliwa lini. Ligi ikirejea mnaweza mkawa na nyakati ngumu.
Hatuwezi tukafungwa kila siku.
Mechi zote zinakuwa zinachezwa hapa.
Umesikia? Hatuwezi tukafungwa kila siku kwa sababu sasa wenyewe tulipo hapa tutatoka. Hatuji tena hapa. Tunapoenda nje ndio tunaenda kufuata pointi tatu muhimu.
Kwa hiyo hapa Chamazi, Azam Complex Chamazi itakuwa pointi ngumu kuzipata.
Hii hapa sio pointi ngumu.
Tutapambana nao.
Na sisi inabidi tupambane kivyetu vyetu, yani maana tukipambana sisi tukija hapa tunapata matokeo kama walivyopambana wenzetu wanapokuja kupata matokeo hapa. Ina maana sisi tukipambana tutakuja hapa tutapata matokeo vile vile.
Hawa watoto wadogo siweze kutusumbua.
Ni kama mmemiss Clatous Chota Chama playmaker.
Babu Chama na Simba, Simba ni kubwa.
Chama sio.
Hata Mo.
Kwani
Nilimsikia mtu akisema pale Chama angekwepo.
Wewe msikie huyo.
hamna.
Msikie huyo yo. Sawa. Huyo unaomsikia ni Yanga. Mimi mwenyewe juzi nimeenda.
Toka kocha aje Chama anaanza.
Acha kelele kwanza. Tokea sijui nisemeje, maana wewe unanivuruga. Tulia kidogo. Ukiona watu wanavaa kama hawa, huyu ni utopolo moja hapo.
Anazingua, anazingua.
Wewe msogea kwanza.
Anakuongopea mwenzi. Anakuongopea huyo.
Nenda huko bana. Huyu ndio shabiki mandazi, ndio ukisikia ndio yule pale. Hiyo ni shida. Sababu ninavyoongea mimi yeye anaruka yeye kama yeye. Umesikia? Kwa hiyo sisi kama sisi tutajipanga, tutakuja hapo. Ukiona mtu anaongea amevaa jezi. Mimi nimeenda juzi kwenye interview.
Nilienda kwenye interview nikamkuta mtu kavaa jezi ya Simba, alafu anaiponda Simba kabla hatujacheza na Wydad. Tukaja tukacheza na Wydad, akasema tukifungwa, akifungwa Simba anatoa akishinda Simba anatoa laki. Hiyo laki hatujaenda kuifuata kwa sababu sisi tuna hela zetu. Hatutaki kuahidiwa na watu ambao sio wa kwetu.
Kwa hiyo la Chama angekuwepo tuachane nalo.
Masala Chama ni mchezaji. Kama anakuwa amekosa, kwa nini asipate adhabu? Anapata adhabu yake kama kawaida, kama wachezaji wengine. Unajua sisi hatuangalii huyu mchezaji au hata tukisema Benchika. Benchika ni mdogo kushinda Simba. Mo mdogo kushinda Simba. Chama unamzungumzia wewe ni mdogo kushinda Simba. Simba ni kubwa. Unasikia? Yaani hiyo ni kubwa, hata mimi mwenyewe naona naishabikia hivi. Naweza nikaiacha na nitaenda yani nikiiacha mimi nabaki bado Simba hivyo vile vile. Hakuna tofauti ya kusema sio oh, mtu fulani. Tusiendelee huko upande huo. Waambieni hao wachambuzi hawa wa kwenye michezo hawa. Wachambue vizuri, wasichambue kwa ajili kama unafiki nafiki fulani unaingia hivyo utakiwi. Nitakiwa mtu aongee kitu ambaye kiko clear. Mtu kakosa unamwachaje? Haitakiwi hivyo. Sina mengi, mimi naitwa Popo KM Mnyama, namaliza kama hivi. Simba manyoya ndio unaoniona mimi ndio Simba.
Popo, kabla hujamaliza tuangazie hili la Moses Phiri, wanasema kwamba huyu Phiri keshaomba barua ya kuvunja mkataba. Ina trend, kuna wachambuzi wanasema hii imekaa, yani imekaa kimkakati sana kwa sababu wananchi kama wanataka wamchukue.
Hiyo ndio mimi nasikia kwako.
Hujapita kwenye mitandao?
Yoyote. Sijasikia sehemu yoyote ile. Wewe ndio unanipa. Labda niseme kama labda kama ni umbea fulani hivi.
Umbea unakupenyezea.
Wewe ndio umenipa sasa. Mimi wewe umesikia, wewe ndio unaniambia mimi.
Sasa taarifa imeshakufikia, unaichukuliaje?
Hakuna shida, sasa hizi madirisha yashafunguliwa. Akishatoka na sisi tutaleta mtu mwingine zaidi ya kwake yeye. Ndio maana nimekwambia hivi, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya Simba. Sio, umenielewa hapo?
Kwa hiyo mechi hii inaashiria mnamaliza mwaka 2023 kwa huzuni, kwa sababu hii ndio mechi yenu ya mwisho NBC Premier League.
Tumalize vipi wakati nimecheza mechi ngapi?
2023 ndio mechi yako ya mwisho.
Nimecheza mechi ngapi kama unajua mechi niliocheza mimi, mechi ngapi nimecheza? Hem, niambie, nimecheza mechi ngapi mpaka leo? Kama sio ya 10 ya ligi kuu.
Ndio.
Haya, mwenzetu alotangulia kama Azam wosi, Azam ni sana huwa kawaida anatanguliaga kama mti. Unajua mti unavo chini unavoota juu kule ndio unaweka tunda lile. Ile tunda linashuka, mtu unabaki pale pale. Sijui utakuwa umenielewa.
Shukrani bwana.
Hamna shida bwana.
Tumalizie na wewe, ila leo umelichukuliaje? Kwa sababu yapo maneno mengi yamekuja, yanasema Simba ni ile ile ya Mwalimu Robertinho, kilichobadilika tu ni kocha Abdelhak Benchikha.
Mimi nisiwezi kusema Simba ni ile ile kwa sababu baada ya Robertinho amekuja kocha Benchikha. Nimeona Simba pia imebadilika kwa kiasi kikubwa, ni muda mfupi na hii ni mechi yake ya pili, lakini ukiangalia gemu imechezeka vizuri, na ukiangalia mimi naamini kuna kitu ambacho amekiingizia timu yangu ya Simba Sports Club.
Kitu gani hicho?
Naona mpira ambao nilikuwa nimeuzoea tokea Simba ikicheza na makocha tofauti tofauti. Nimeona kwamba Simba cha kwanza huwa anaweka mpira chini, chenga nyingi mpaka ifikie goli la mpinzani, lazima ziwe zimepigwa nyingi sana za kutosha ndio aweze kuchungulia goli la mpinzani wangu.
Basi shukrani, tutakiane heri na Simba yako.
Usinitakie heri. Kabla ya hapo niseme kwamba Simba ni bora, ni bora sana, na haya matokeo najua mashabiki wengi watabeza sana, lakini niwaambie kwamba huu ni mchezo una matokeo matatu. Ni mchezo wa mpira wa miguu, ni mchezo ambao unaonekana wazi. So timu yoyote inapoingia uwanjani inakuwa na uhakika kwamba mimi naenda kupambana fulani nitaondoka na alama tatu. Lakini leo tumekuwa na imani kwamba tunaondoka na alama tatu, lakini tumeingia uwanjani tumeweza kuondoka na alama moja. Naweza kuipongeza timu yangu ya Simba Sport Club kwa hiyo alama moja, imepambana, lakini matokeo yameamua kwamba tuondoke na alama moja moja.
Shukrani.
Asante sana.